President, His Excellency William Samoei Ruto amesema ya kwamba ile mashamba ambayo iko pale Portland ambao wenyewe iko na zaidi ya miaka 10 na haijakuwa developed, amesema ya kwamba ata revoke hizo title deeds. Lakini Bwana President, nakuomba hawa wakulima wetu wa hapa Mavoko, Athi River, Dramvel hawawezi kukanyanga kwa mashamba yao kwa sababu wale wakora ambao wamekuja kunyemelea kwa mashamba yao wameweka goons hapo, wakifika hapo wanaambiwa watachomwa. Kwa hivyo kama ni hivyo, wapatiwe security waweze kuingia kwa mashamba yao, waweze kudevelop. Kwa maana muda mrefu sana wakiattempt kwenda, anaambiwa atachomwa na goons ambao hawajui ni kina nani na haelewi ni kina nani. Sasa kukosa kudevelop si makosa yao, ni makosa ya serikali ya Kenya kukosa kuwapa security ya kuweza kuingia kwa mashamba yao na kudevelop. Na tunasema watu wetu wapatiwe security waingie kwa mashamba yao. Wakamba si watu wavivu, Wakamba ni watu ambao wanafanya kazi na walitafuta hiyo mali kwa maana hawakuwa wavivu. Na kwa hivyo Bwana President, tunakuomba tafadhali, kabla huja revoke hizi title deeds, uwapatie security waingie kwa mashamba yao, kwa maana sasa tunapeleka security wetu Haiti, lakini hapa Kenya, hapa Ukambani, hapa Athi River kuna watu hawawezi kukanyanga mashamba yao kwa maana hakuna security. Na tunasema charity begins at home. Tuyasia hii hakuna law kama hiyo ya kurevoke title deeds za watu na mashamba ya watu. Na kwa hivyo tunataka president na pamoja na wale wote ambao wako pamoja wajue hakuna mtu ako na haki ya kunyakua shamba ya mtu Kenya hii na hata dunia mzima. Hakuna mtu ako na haki ya kunyakua shamba ya mtu. Umpokonye mtu shamba simply kwa sababu ana pesa ya kudevelop. Na nataka kuongea kitu moja. Mimi nimeokoka na ninajua nimeokoka. Ninajua kuna Mungu mbinguni ambaye anatetea watu wake. Na ile kitu kingine ninajua, ule Mkamba ambaye hajaokoka na ajui kuna Mungu anayetetea, ako na mila ya Kikamba. Wakicheza tutaachilia watu waende wakapige kiafo. Muka kuneke tiru mukaike makwe madele alama yemele jendu onemba esiana zenu siete ikwe. Mambo ni matatu. Watu wanaambiwa walipe kodi wajengewe manyumba rahisi, alafu waliojenga manyumba yanabomolewa. Sasa yale manyumba yanabomolewa na yale yanajengwa yana tofauti gani? Kama mi nimejitolea nikajenga nyumba zangu, eh? Kwa nini ubomoe ndio unijengee nyumba ya rais? Sio protect yangu na constitution, katiba ka Kenya 43. Kila mtu ana haki ya kuwa protected by the government. Kila mtu ako na haki ya kuwa na afya njema. Kila mtu ako na haki ya kuwa na nyumba na mazingira bora. Na hiyo ni law ya Kenya ambayo ina protect kila mwananchi. Na i protect wale wengine peke yao, ina protect hata Wakamba wa hapa Mavoko Athi River. Hata kama mimi tumekataa, nionyesheni na mkono kama mmekataa. Hakuna kurevoke kwa title deed zetu. Title deed zetu ni zetu, mashamba yetu ni yetu, na tutafanyia kazi. Sibasi.
Naitwa Felix Maingi Ngui, mwenyekiti wa farm inaitwa Dramvel Farmers Cooperative Society, ile ambayo ilianzishwa na mababa zetu mwaka wa 1963. Tulikuja wakati 1994 tukagawanyisha mashamba yetu yote, kila memba akapewa eka 1 na eka 5. Baada ya hiyo tulikuja famu yetu ikawekwa under liquidation kimakosa. Ni wezi waliingia hapo wakasema watuibie, lakini tukafuatilia miaka 12, serikali ikarudisha hiyo, ikatoa hiyo liquidation. Sasa kuna watu hawezi ingia kwa mashamba yao kwa ajili ya goons, wale tunaitanga goons, wezi wa mashamba. Ndio tunaomba serikali itupatie ulinzi, twende tukatumie mashamba yetu, maanake hata ukiwa na title huwezi ingia kwa shamba yako. Ile ingine tuna shamba kubwa imetengenezewa matitles fake.
Na ndio tunaomba serikali kupitia Ministry ya Lands and Physical Planning watu wa cancel zile title zote zimepeanwa zile mbaya, alafu ndio members wetu wa Drumvale wapewe certificate zao, title zao zile zinafaa. Ile ya mwisho tunaomba rais, ile amri alitoa ya kusema mtu akiwa na title ambaye anakaa miaka 10 bila kufanya development, hiyo title inatakiwa kukanseliwa. Hiyo tunaomba hiyo msemo yake ai reverse because members wengi wa Drumvale hawaja develop mashamba yao na wanatafuta tu pesa ile wanaweza ku develop mashamba yao, hata kama ni kuuza eka moja, mtu a develop eka 4, eka 5 zile alipewa na society. Tafadhali mtukufu Rais, tunakuomba hiyo decision ya ku revoke titles, urevoke zile wale wameiba mashamba yetu, lakini sio zile tumepatia members wetu.